Jambo wapendwa wasikilizaji, na karibu kufuata kipindi cha La Benevolencija ya MaoniYako kupitia mradi wake vyombo vya habari kwa ajili ya mazungumzo au Media pour le Dialogue. MaoniYako ni makala yenye kuzungumzia mawasiliano bora kati ya watu na utatuaji wa mizozo katika eneo la kanda la maziwa makuu, hasa zaidi upande wake wa magharibi wa nchi ya Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo katika makala yetu tutazungumzia kuhusu mizozo kati ya Wambuti, walimaji na viongozi mbalimbali wa mbuga la wanyama jimboni Kivu Kusini na Kaskazini. Je, kuna suluhisho fulani kwa shida hiyo?
Amjambo tena mpendwa msikilizaji, mizozo inaendelea kwa muda mrefu kati ya wakaaji wanaoishi kando kando na mbuga la wanyama mbalimbali Wambuti na viongozi mbalimbali wa mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega jimboni Kivu ya Kusini na mbuga la wanyama la Virunga jimboni Kivu ya Kaskazini nchini Rwanda na Burundi, ambapo wenyeji ambao mara nyingi wanaitwa Wabatwa wanashutumiwa na watu waliokaa karibu nao kuchukua misitu yao. Kwa leo hii hali inaonekana kubadilika katika maeneo haya yote katika nchi la maziwa makuu. Ukweli ni kwamba wakaaji wa eneo hilo wanasita sana kuishi kikawaida na watu wa jamii ya Batwa. Mara mingi inaonekana kuwa watu hawawezi kusimama mbele ya watu hawa wa kiasili. Kutokana na hali hii, inaonekana wakaaji mara nyingi hualika wataalamu kutatua shida hii ambayo inatia aibu kwa nchi ya DRC na kualika viongozi kutatua shida hiyo ambayo inaendelea kuleta shida kati ya Wambuti na wengine wakaaji sababu ya mizozo hii kabla ya kupendekeza suluhisho. Kulingana na habari tuliyo nayo, mahitaji ya Wambuti au Pigme ni makubwa sana, hasa ufugaji mdogo, kusoma na kuandika, lakini pia kujifunza shughuli za kuongeza mapato na pia msaada wa biashara.
Kwa hiyo ni vema mfahamu ya kuwa kama haja ya kutambuliwa na kuheshimiwa inahitajika. Matukio ya mwisho yanaonyesha kuwa idadi ya watu ambao haitaki Wambuti inaendelea kuwa mwingi zaidi. Kuna pia wengine ambao wanasema kwamba Wambuti hawapashi kuishi katika jamii na kwamba wanapashwa kukaa misituni tu. Masemi haya yanaonyesha waziwazi kuwa ni maneno ya ubaguzi, kwa sababu wao pia ni wanadamu kama watu wengine. Wakaaji wengine hawajiswali kabisa na shida ambayo inawakumba Wambuti hawa miaka nyingi sasa toka walilazimishwa kutoka misituni na kujikaza kuzoea maisha mengine ambayo ni tofauti na ile waliokuwa nayo kawaida.
Nini cha kufanya ili Wambuti wao pia waheshimike na waheshimiwe na wengine au kabila zingine? Nini cha kufanya ili mila au kulturi zao pia tabia zao zikubaliwe na wengine? Wambuti wanaweza je kuishi kwa amani na walimaji pia na wakaaji wanaoishi kando kando na mbuga la wanyama? Hali ya Batwa wa Burundi na Rwanda ni je? Hawa wanaheshimiwa zaidi katika nchi zao na kujuimishwa katika maeneo yao ya kazi?
Walikwa wetu ni Muderwa Bolingo, anakuwa Mumbuti pia msimamizi wa Wambuti wanaokaa hapo Kalonge. Emmanuel Bengea, kiongozi wa shirika la raia pa Kabare. Tutampokea pia katika kipindi hiki Bwana Tuver Wundi, ni environnementaliste pia mpashaji habari. Jerome Nishishikale, yeye ni kiongozi wa reserve ya Uburi, tunakuwa huko katika nchi ya Burundi, na tutakuwa vilevile na Bwana Andre Akanye, ni Mnyarwanda ambaye aliweza kuishi muda mrefu na kabila la Batwa na ambaye aliweza kuelewa tabia zao. Maoni na pendekezo zenu mnaweza kuzituma kwenye namba 09 75 48 42 42. Mnaweza pia kufuata kipindi hiki kwenye ukurasa wetu wa Facebook MaoniYako. Gilen Kavira kutoka mji wa Goma na mimi Colette Salima kutoka mji wa Bukavu tunakuletea kipindi hiki kama vile kawaida.
Mpendwa msikilizaji, kama ilivyotangazwa hapo juu, tunazungumzia kuhusu mizozo inayokuwa kati ya Wambuti au Wapigime na walimaji pia viongozi mbalimbali za mbuga la wanyama jimboni Kivu ya Kusini na Kaskazini. Suluhisho gani la kudumu kwa shida hii? Acha tuanzie kipindi hiki tukitembelea jimbo la Kivu ya Kusini ambapo mizozo inakuwa ikiripotiwa kwenye mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega kati ya Wambuti na watu wanaoishi kando kando na mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega. Siku chache zilizopita mbuga la Kahuzi-Biega iliweza kujulisha wazi kuwa Wambuti na watu wanaoishi kando kando na mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega wanashambulia kila mara mbuga hiyo. Kulingana na habari tuliyo nayo, kikundi cha Wambuti wanaendesha kazi ya kutafuta dhahabu kimagendo na kadhalika.
Katika mbuga la wanyama hilo. Katika wilaya la Kalehe huko Nyabibwe, hasa zaidi pa Kalimba, Wambuti wanashambulia kila mara shamba za walimaji na pia wakaaji katika shamba la Mahuva na kuvuma mazao kama vile wenyeji. Mnamo mwezi wa Oktoba tarehe 20, Wambuti karibuni 10 walinaswa katika mashamba moja wakichuma chakula. Wamekataa hata kuondoka mashambani wakisema ya kwamba wanahitaji pia kuishi. Hawa wanashtakiwa kila mara kuharibu mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega. Bwana Muderwa Bolingoni Mumbuti na pia mwakilishi wa Wambuti wanaoishi Pakalonge alijulisha kuwa Wambuti wanaaja pia ya maendeleo, ila inaonekana kuwa viongozi wa nchi hawajihusishe sana zaidi na shida zao. Aliojiwa kwenye simu na mwandishi wetu Jean Corne Murula, tumsikilize.
Ile shida inatokana kwanza na namna gani tulifukuzwa hiyo mbuga ya wanyama ya Kahuzi-Biega. Unajua ile ilikuwa shamba yetu tangu zamani, depuis baba zetu tate zetu, ilikuwa ni shamba yetu, na wakati baba zetu wamefukuzwa ndani ya hiyo shamba mu 1975 na wenyewe waliresiste. Kuna nafasi zingine walifukuzwa mu 1986, na ile ndio chanzo ya probleme ambayo tunakuwa nayo, kwa sababu wakati tunafukuzwa watu wanapigwa masasi, wengine wanakimbizwa kama vile wanyama, na sasa ndio tumekimbilia mwingine Kalonge, tunatawanyika huku na huku, Bumoga, Kifunzi kule, kuendelea Kashesha, kwa Mikundu, Pendula, Saminunu, na hakuna makao.
Eske ni hiyo ndio inafasiria magomvi mnakuwa nayo mara kwa mara na viongozi wa buga la wanyama Kahuzi-Biega?
Ndiyo ninasema kama ile ndio chanzo kwanza. Kuko wakati mwa kwanza hapa juzi juzi mu 2009 walifika pale 2009 2010 wanatupitisha mu mashamba, tulipima 60 hectares, ngambo mwa inaitwa Muvumo, ingine ngambo mwa inaitwa Chandrema, na wakatuambia kama no, hivi tuliwafukuza na ninyi basi mmekosa nafasi ya kuingia, ile mashamba inakuwa yenu. Na wakati ile yote inafanyika, wanatupitisha mule na wanatuambia tupige mikono, tunapiga mikono, wanasema tutapatia mambuzi, tutawapatia maformasio juu ya kuchunga mambuzi, na ile yote haikufanyika, na ile yote inaleta magomvi ambayo tunakuwa nayo kwa sasa na watu wa PNKP.
Mara kwa mara wanawashutumu kuendesha vitu vya uharibifu katika mabuga hizo za wanyama. Je, amwazia kwamba ni hiyo inatuma mara kwa mara kunakuwa hiyo kuwafukuza kwenye buga hizo?
Mambo ya uharibifu, shie ni walinda shamba ile parke depuis mumbuti iko mu parke mule mushamba, hakuna uharibifu ilifanyika mule kwa sababu ni shamba yetu sisi, ni wa premier conservateur ya ile pori nyingine yetu kule Kalonge. Tuli ile mahadi zote zinafanyika, madialogue zinafanyika, vingine vinafanyika, wanasema watatulipia watoto kwa masomo, vile vyote hakuna kitu waliweza kufanya. Na njuku population autochtone ilijidécider nasema no, inaomba turudie mshamba yetu. Sheria zingine zinasema no, inaomba wakati wanafukuza mtu anapaswa kumwendamnize, kama kwa kumwendamnize manake ile kitu inabakia yake. Na ndio maana hapa ilikuwa le 4 avril 2019 ndo Wambuti wenye kuwa pale Kalonge walifikiria kuingia mupori na mshamba yao, na wakati wanaingia mule hawakuingia aseme baharibishe bafanye nini, hapana, lakini ilikuwa kujiinstaller ma après ba garde balikuya wanapiga piga masasi, wanaua batu mule, wanalunguza manyumba, bila vyote vilianza kufanyika. Population autochtone pygmée ni population yenye tunachunga mazingira.
Je, mnajua kwamba hiyo park ya Kahuzi-Biega imekuwa mojawapo wa patrimoine mondial, na kwa hivyo ni lazima kabisa iweze kukingiwa na watu wote?
Ninasema ni sisi tunaichunga na tutaendelea kuichunga, lakini kama tutaichunga, mbuti ataishi namna gani? Parke inaweza kuwa parke bila mbuti?
Kumekuwa mazungumzo zilizoendeshwa pamoja na Wambuti pande za Walikale. Mnawazia kwamba hiyo itaweza kuwa suluhisho pia kwenu pande za Kahuzi-Biega?
Tulikuwa na mazungumzo ku Panorama hapa, ilikuwa leo, tukakuwa na mazungumzo mengine hapa mbele corona ifike, na nyuma ya corona tulikuwa pia na mazungumzo mengine ambayo kuliwekwa nani comité de concertation, na mule tulikuwa représente Wambuti wawili, lakini mpaka leo Hakuna matukio yenyewe tuko tunaona.
Kama vile mnatoka kuifuata, Wambuti wako tayari kwa kumaliza au kukomesha mizozo zinazoripotiwa kati yao na walimaji pia na viongozi wa mbuga la wanyama, wakilazimisha kuanza viongozi kuheshimu ahadi yao, wazo ambayo inakubaliwa na kiongozi wa shirika la raia pande la Kabare, Bwana Emmanuel Bengeya.
Kwa kweli leo inaonekana wengine wakaaji sawa vile wa Bantu hawapendi kuishi pamoja na Batwa, sababu ile yote ilitokana na mamila zetu za zamani. Watu walikuwa wakielewa ya kwamba Batwa ama wandugu zetu wa Pigme fasi yao ya kuishi ni porini, kuishi na wanyama au wanaishi tu kwa ile ambayo tunaita chasse, kuinda manyama, na hiyo yote iliacha wengine watu wanazani ya kwamba hawezi tena kuishi nao, na hiyo ilileta boga zaidi sana. Kusudi wa ndugu zetu wa Pigme waishi vizuri na wengine wakaaji ama walimaji, inaomba kwa kweli Wambuti wa Pigme wa ndugu zetu tunawaheshimu sana, nao washike jembe, sababu unaona ya kwamba mizozo ambayo inaonekana kila mara ni kwa kuona Wabantu wanazani ya kwamba bwizi ambayo inafanyika kando kando na mashamba za maparke, wanazani ya kwamba ni Wambuti ambao wanaendelea kuiba, na ndio kwa maana ya kufanyika Wambuti wangejikaza sana, washikilie nao jembe kusudi nao wakuwe na lima pamoja na wenzetu wa Bantu, kusudi hiyo amani ambayo tunatafuta kila siku idumu kati ya Wambuti na kati ya Wabantu, kusudi mila zote ziheshimilike sawasawa. Inaomba wa responsable ama wasimamizi wa mila fulani fulani wasimame hapa kwetu mjimbo letu ya Sud Kivu. Ukiona vizuri tuna makundi fulani fulani ambao zinakusanya wa mwami wote wa jimbo letu. Na waza hivyo au watu wanakuwaka na kundi au wanapaswa pia kuketi fasi moja na kusumulia, sababu haiko kundi tu juu ya kuongelea namna gani watapata pesa zao za maretrocession, me ikuwe pia kundi la kusaidia hao wa ndugu zetu wa Pigme na sisi wa Bantu tuketi fasi moja kusudi tukue mtu mmoja, sababu mila zetu hatuwezi kuzikanyaga sababu ya kutafuta pesa. Na ingine ya kufanyike na lomba wa depute wetu nao wahusike na hiyo shida, sababu inaweza kuwa vema sana wapropose edi fulani ama sheria fulani ya kuangalia namna gani makilitiri zetu zote ama mila zetu zinaweza kuheshimilika sawa sawa, kusudi kusikuwe wenye wako sawa vile wako yulu ya wengine, kusikuwe Mushi, kusikuwe Murega, kusikuwe Mubembe, kusikuwe Pigme ama Batwa, wote waonekane ni wanadamu sawa vile Mungu aliwezaga kuumba mwanadamu.
Katika Kivu ya Kaskazini, mizozo inaendelea kuripotiwa mara nyingi kati ya idadi ya watu wanaokuwa kando kando na mbuga la wanyama na wale waliolinda mazingira katika mbuga la wanyama la Virunga huko Kivu Kaskazini. Ujenzi wa uzio wa moto au clôture électrique nayo ICCN iliweza kusababisha mizozo Panyamilima, Mbiza na Nyakakoma, ijapokuwa Wambuti hata na wakaaji wengine wanaoishi kando kando na mbuga ili wanaishi tu na mazao ya mbuga hiyo. Tuvea Rundi ni environnementaliste, alisema kuwa inabidi watu wasaidie Wambuti kujua mipaka ya mbuga la wanyama na kuwaonesha wazi kazi ya mbuga hiyo, hasa zaidi kutia pia mkazo kuhusu kipi sheria inasema kuhusu mbuga na watu ambao wanaweza kuishi ndani.
Nadhani kitu ya muhimu yenye tunazoea kukazia hizi siku ni kuangalia namna gani kuonesha watu wote mipaka. Mipaka inaishia wapi ya mbuga la Virunga, na mipaka ya wakaaji inaishia wapi, kisha baadaye kutia miradi kidogo kidogo yenyewe inasaidia wakaaji wenye wanaishi kando kando ya mbuga la Virunga ili waweze kupata faida ya kuchunga hiyo. Unajua, wambilikimu ama Wambuti wanajidai na wanajigamba na wako na kweli kama hao ndio wa kwanza walinzi wa hiyo. Sasa wakati wanageuka wanakuwa Wavamizi wa mbuga, ni kusema kunakuwa kitu yenyewe akiendeke. Ya muhimu tunaambiaka watu wote wenye wanatumika katika ulinzi ama na katika miradi ya maendeleo kando kando la mbuga, kufasikia watu kama sheria inasema nyinyi mnaishia hapa, kitu fulani kinabastahili, kitu fulani kibastahili. Wakishamaliza ile kuelewesha na wakia pamoja nguvu, wanaangalia mipaka iko namna gani, tukaona sign fulani kusema tuko ndani, tukaona sign fulani kusema tuko nje, itasaidia fujo ya mipaka na mafujo ya udongo pembeni ya mbuga ya Virunga iweze.
Kwako unaweza kitu gani kinapasha fanyika ili wale wa mbilikimu na wale wa agriculteur wenye wako soit nje ya park soit ndani waweze kufanya ili waweze pia kuishi na amani?
Sasa wale wawili wamilikimu na wakaaji hao wanastahili kuangalia pamoja kitu gani yenye tunaweza fanya ili tuwe katika amani. Unajua hakuna mtu mwenye atajigamba eti anaweza ishi bila mwingine, na njo tunawaza société civile ama ma groupe locaux zenye zinakuwa karibu ya wale watu wenyewe wanaishi pamoja, zinapaswa tumika juu chini, ili ieleweshe watu kuishi katika amani, katika masikilizano na kuangalia kama kila mtu anafaa kwa mwenzake, kuangalia mbilikimu kama ni kitu haiko mtu ili nafaa, inaacha watu wengi wanakuwa katika fujo, katika vita. Lakini kumkamata kama mtu kama bantu sawa wakaaji wengine, inampatia tena value, inampatia valeur kidogo yenyewe, naacha kusema naye anakuwa najua niko na maana kwa huyu na huyu iko na maana kwangu.
Kumaliza, Bwana Tuver, unaweza Parc National de Virunga ma ICCN inakuwa na défi gani ili ya kuweza kurésoudre hiyo mizozo mbalimbali na kuweza pia kusaidia watu waweze kuishi na amani na parc pia ikuwe protégée, kwani ni patrimoine mondial?
Tunajua kisheria parc haina obligation ya kufanya development, lakini kwa leo comme tunafanya conservation intégrale, conservation participative, ile ya kabambi yenye parc unayo kupitia présence ya parc mobiliser ba partenaire au développement na baweze kufanya kazi yao ya development, na parc iko na obligation ya kuweza kuelewesha, parce que déficit ya kabambi yenye tunakuwa nao katika mbuga la Virunga inakuwaka communication environnementale iko chini sana ku niveau zimoya, ku niveau interne. Ndiyo marketing extérieur iko, mais watu hawajui humu ndani jua nini ile mbuga, kitu gani ile mbuga ishatufanyie. Kwa unakuwa wanasema leo tuko tunaenda Musanta, tushaka gagner nini ku présence ya parc, et pourtant parc ya mingi yenyewe niko nafanya leo ili imejiingiza mu development, ili kila mtu akuwe najua ndio kama mvua inanyesha ni mzuri, ni hewa mazingira inatupatia, lakini kama hii kura inawaka inaweza tusaidia, kama hii makala bora inakuwa, kama hii jiko bora inakuwa, ni kufatana na présence ya parc. Ni hivitu iloko yenye inakosea zaidi, wanapaswa tia priorité parmi madéfis yao éducation zoologique, éducation environnementale à l'interne que marketing yenye iko nafanya ku niveau extérieur.
Mbali kidogo na jimbo la Kivu ya Kaskazini, nchini Burundi, wakaaji wanaoitwa Wabatwa wanashutumu mara nyingi wakaaji wengine ama kabila ingine kuchukua misitu yao. Hao wanaishi kwa uvunaji au keyet, uvuvi, pia uwindaji na kukumbwa na shida kubwa ambayo ni ubaguzi ambao unatokana na maoni mabaya kuhusu Wambuti, ubaguzi na vile vile kunyimwa haki zao. Tulikutana naye Bwana Jerome Nishishikale, huyu anakuwa kiongozi wa reserve ya Uburi inayopatikana karibu na kijiji kinachoitwa kijiji cha Wabatwa. Je, hali ya Wabatwa ambao wanaishi karibuni na hifadhi inakuwaje?
Oui, merci. Le comportement des Batwa qui habitent près d'une réserve, ça dépend.
Ndiyo, asante sana.
Donc, les Batwa, c'est une communauté vraiment qui vivait et aussi qui vit aujourd'hui dans la misère.
Namna ya kuishi kwa Batwa pembezoni mwa hifadhi ya pori inategemea na hali moja au nyingine.
À ce que il doit,
Batwa ni moja kati ya jamii zinazoishi katika tabu na mazingira magumu.
la communauté de Batwa, donc les membres de cette communauté doivent aller chercher
Kazi ya Batwa inakuwaga kutafuta namna ya kuishi katika mapori.
des ressources naturelles pour peut-être survivre.
Kwa mfano, wanakuwaga wakijielekeza katika hifadhi mbalimbali za pori kama vile Bururi na kwengineko ili kutafuta kuni, matunda au kuchimba madini.
Par exemple, ils peuvent aller dans la forêt, dans les aires protégées, que ce soit à Bururi ou ailleurs, pour chercher du bois de chauffe, des fruits ou bien même faire les Extraction des carrières, tout ça doit être vendu afin que cette communauté trouve vraiment les moyens de survivre.
Hivi vyote wanaviuzisha baadaye ili kupata pesa na kuendelea kuishi. Ni hivyo ndivyo jamii za Batwa zinavyoishi.
C'est ça comment vit la communauté des Batwa.
Je, jamii ya Batwa hapa Bururi zote zilikuwa na hali moja ya kuishi?
Oui, vraiment, il y a quelques années, la communauté de Batwa avait le même comportement.
Ndiyo, ni kweli, imepita miaka kadhaa jamii za Batwa zilikuwa na namna moja ya kuishi.
Unasema ni jamii inayoishi kwa kuchimba mawe, madini, kutafuta kuni pembezoni mwa hifadhi ya pori. Je, mumechukua mbinu gani ili kufikia kubadilisha namna yao ya kuishi?
Oui, c'est une approche vraiment stratégique qui demande une patience parce que c'est une communauté, comme vous le savez, qui est un peu difficile, qui se considère comme différente des autres communautés. Alors, nous avons vraiment procédé par une approche stratégique parce qu'il y avait d'abord une très grande sensibilisation pour que ces gens se comportent comme d'autres communautés.
Ndiyo, ni mbinu madhubuti zinazoomba uvumilivu kwa sababu kama mnavyofahamu ni jamii ambayo huwa inajitenga na jamii zingine.
Nous avons vraiment, nous les avons approchés, nous avons fait beaucoup de séances de sensibilisation.
Kwa kufikia kubadili hali zao hizo, tumeweka kwanza mbinu za kuhamasisha jamii hiyo ili ipate kujisikia kama jamii kama nyingine.
Et après, nous avons eu un projet qui nous a aidés.
Tuliwasogeza pembezoni yetu kwa kuzidi kuwahamasisha.
Et à travers ce projet, nous leur avons donné des travaux manuels.
Baadaye tulipata mradi uliotusaidia kuwapa kazi za mikono ambazo tulikuwa tukiwapa mishahara kwa siku.
Ils devaient travailler et ces travaux étaient payés journalièrement.
Mfano, kila mtu alikuwa akipokea pesa za marundi 4,000, na katika 4,000 hizo tuliwafunza kuwekeza pesa za marundi 1,500.
Alors, la somme qui était payée était une somme de 4000 francs bout par tête et par jour. Mais là,
Hivyo ilifikia baada ya miaka miwili walijikuta wakiwekeza milioni 18, na ni hiyo milioni 18 iliyowawezesha kununua eneo la udongo la heka 3 ambako wanaendelea kuishi hadi sasa.
parmi cette somme de 4000, il y avait 1500 qui étaient épargnés. À ce que après presque 2 ans, ils avaient sur le compte autour de 18 millions. C'est cette somme de 18 millions qui a été utilisée pour que ces Batwa s'achètent une propriété foncière de plus de 3 hectares où ils vivent aujourd'hui.
Kwa leo unasema jamii hiyo imekuwa na sehemu ya udongo ya zaidi ya heka 3. Je, munadhani kwa kufanya hivi mumefikia malengo yenu?
Oui, vraiment, nous nous en félicitons. Nous avons vraiment réussi. L'expérience a été bien réussie.
Ndiyo, kwa kweli tunajitolea pongezi kwa sababu tumefikia malengo.
À ce que même le projet
Ni kwamba mradi huu umekuwa mfano wa kuigwa na mashirika mengine nchini, haswa ile ya hatua ya kuwapa udongo.
de la résilience et de la restauration des paysages du Burundi a emprunté le même pas que le PASOC qui nous a aidé au début pour que ce Batwa s'achète cette propriété foncière.
Kwa hiyo mradi wetu umeleta matunda mazuri. Kwa leo jamii hiyo ya Batwa haiharibu tena mazingira, imekuwa mkono wa mbele kulinda na kukinga mazingira.
Alors, nous nous en félicitons vraiment. Sur cette communauté, nous avons réussi parce que auparavant, ils étaient vraiment destructeurs de l'environnement parce qu'ils détruisaient la forêt.
Inafikia hata wao wenyewe kuzuia mtu yeyote au watu wowote ambao wanajaribu kuharibu mazingira katika hifadhi za pori zimoja zimoja.
Mais pour le moment, ils sont devenus protecteurs de cette réserve parce que ils nous signalent, ils même arrêtent quelqu'un qui est en train de faire, de détruire la biodiversité de cette réserve.
Hata hivyo lakini jamii la Batwa lilinunua sehemu ya udongo. Hii inaonekana kwamba sio jambo la kawaida. Kwa sasa tunaweza kusema kwamba jamii la Batwa lililojiunga kwa kulinda hifadhi ya pori ya Bururi nalo pia linakuwa likiishi kwa pamoja na jamii zingine kama vile Watusi na Wahutu ambao ni wakulima.
Oui, vraiment, aujourd'hui, la communauté de Batwa est bien acceptée dans la société parce que les membres de cette communauté avec qui nous travaillons depuis 2016-2017, et maintenant, donc, les membres de cette communauté sont bien considérés comme d'autres membres des autres communautés.
Ni kweli jamii la Batwa limefikia kukubaliwa katika jamii kwa sababu wanamemba wa jamii hiyo ambao tunatumika nao toka miaka 2016 2017
Donc, ils collaborent avec
wamefikia nao kukubaliwa na jamii hizo mbili za Wahutu na Watutsi.
d'autres communautés, ils partagent de la bière, ils partagent à manger, parce que maintenant, ils sont acceptés.
Kwa hiyo wana mahusiano bora na jamii zingine, wanachukua kinywaji pamoja, wanachangia chakula, wanakuwa wakiishi katika nyumba za mabati kama jamii zingine.
Parce que pourquoi? Ils vivent dans des maisons en tôle, comme d'autres communautés. Il y a même des gens des autres communautés, des Batutsi, des Bahutu, qui n'ont pas même des maisons en tôle, qui ont toujours des maisons en paille.
Kwa mfano, kuna jamii zimoja za Wahutu na Watutsi ambazo hazina nyumba za mabati, zinazoishi katika manyumba ya nyasi.
Alors, ils sont acceptés parce que ils sont arrivés à cette étape de s'en acheter une propriété foncière Aussi, ils vivent dans des maisons comme tant d'autres.
Kwa hiyo kwa kweli wamefikia kukubaliwa na jamii zingine kwa sababu wamekuwa na sehemu yao ya udongo na wanakuwa wakiishi kama wengine.
Alors aujourd'hui même, ils sont en train de continuer à travailler ces travaux qui sont payés, à ce que bientôt, ils vont faire d'autres projets qui vont les faire encore être bien intégrés dans d'autres communautés comme les communautés des Hutus ou bien des Tutsis de notre pays.
Wanaendelea kufanya kazi hizo ambako wanapata mishahara, ili hivi karibuni miradi nyingine itakapokuja wazidi kukaribiana na jamii zingine za Watutsi na Wahutu wa nchi yetu.
Na kutoka nchi moja hadi nyingine nchini Rwanda ambapo Batwa pia wamekuwepo inakuwa miaka nyingi sana, lakini tofauti na nchi ya DRC, Batwa wamejumuisha katika jamii kutokana na viongozi wa Rwanda ambao wanaruhusu kila mtu kuzingatiwa kama vile Mnyarwanda na sio kama wa kabila fulani au jamii fulani. Hadi leo Batwa wanaakilishwa katika ngazi mbalimbali za nchi na wamekuwa kama watu wengine. Andre Akanye ni Mnyarwanda ambaye ameishi muda mrefu sana na kabila la Batwa. Ninawalika kufuata ushuhuda wake.
Tunaona Rwanda kama nchi jirani, Burundi, Kongo. Kihistoria watu walikuwa wakijiona kufuatana makabila zao. Kwa Rwanda tunajua kulikuwa ni kabila la Kitusi au Watusi, Wahutu na Watwa. Lakini kihistoria hiyo makabila imetumikishwa vibaya sana kwa kugandamiza wamoja. Pia ilikuwa ni chanzo cha vurugu na mafarakano kati ya watu wanaofaa hizo kabila. Ndio sasa wamoja wakakuja jikuta ni wa kabila ya chini sana, ndio Watwa. Watwa ilikuwa ni kama wamezaraulika kufuatana na zingine makabila. Hata kiuchumi wakabaki nyuma sana, ikawa wakashikiwa kama ndio kabila ya chini, hata kimawazo, kimafikiri wakaachwa kabisa na kwenda mbele kiuchumi. Ndiyo sasa nyuma ya genocide iliyofanyiwa Watusi, uongozi mpya wa Rwanda umekuja ukiwa na kitaka kutatua matatizo yote yalikuwa katika jamii ya Wanyarwanda. Wakakuta sasa kuangalia kila mtu kufuatana kabila yake hawawezi itatua. Wakitafuta kusaidia Mutwa na kumsaidia kiitwa Mutwa na kimafikiri iko Mutwa, wakaona hawezi inuka. Ndio sasa wakatia siasa nzuri, wakisema kila mtu asaidiwe kama Mnyarwanda, ajisikie kama Mnyarwanda. Ndio sasa wametia mipango nyingi ya kuinua Wanyarwanda. Hiyo mipango wakakataa isisimamie au isijengewe kwa kabila, eti waseme wajenge wainue Mutwa. Pale mtu atainuka, lakini kimafikiri atabakia akijisikia ni Mutwa. Lakini wakasema basi kila mtu ajisikie kwa jamii ni mmoja. Ndio sasa wakatia siasa ya kuinua Wanyarwanda wote kwa ujumla. Ndio tunasikia filosofia ya siasa ya Rwanda ya kusema kila Mnyarwanda ajisikie kuwa ni Mnyarwanda, pasipo kujisikia kama ni Mtusi wala Mhutu wala Mutwa. Tunajua kweli kihistoria watu wamebakia nyuma sana kwa kila ngazi, wamebakia nyuma kiuchumi. Tukisema walikuwa wakibakia nyuma hata kimafikiri, lakini kufuatana na hiyo siasa ya kuwaleta wote wajisikie kuwa ni Wanyarwanda, ndu Munyarwanda, kusema mimi ni Mnyarwanda, mimi sio Mutwa, mimi sio Mhutu, mimi ni Mnyarwanda, na ana haki yake kama Mnyarwanda. Kufuatana na hiyo mawazo au uongozi, tukasikia basi Mnyarwanda naye atasikia hata huyo Mutwa atageuza mafikiri, hataenda kujisikia kuwa yeye ni mtu wa thamani ya chini, ni mtu anayezalaulika katika jamii ya Kinyarwanda. Hapo sasa wamekazia kutia mipango ya kuinua Wanyarwanda wote kwa ujumla, wakatia kuwatia katika ngazi ya kiuwezo au kiuchumi. Ndio tunasema project za mingi zikasimamia hapo. Wanasema wanao uwezo kufikia kiwango hiki wawasaidiwe namna hii, wanaokuwa na uwezo wa chini sana kiuchumi nao wana mpango inaoangalia wote bila kuchagua au kubagua kabila. Lakini kwa kuwasaidia hawakusaidiwa kama Watwa, walisaidiwa kama Wanyarwanda. Kingine ni kusema nao wasaidiwe wasome, watoto wao waingie katika vyuo vya masomo, wasome primary school au waende kwa secondary, waende kwa university. Wakishamaliza nao watafute kazi kama Wanyarwanda wengine. Hicho kimesaidia sana kuona wale walioitiwa watu katika historia ya Rwanda kujisikia katika jamii ya Wanyarwanda na kujiunga na Wanyarwanda. Hapo tunaweza sema hatujue hata fasi moja, tunaweza sema hii basi hii fasi ni ya Batwa, au tusikie kuna shida kati ya Batwa na wengine, hatuisikie. Leo Siasa ya Rwanda inaangalia Wanyarwanda kwa ujumla, wala haiangalia Wanyarwanda kupitia kabila zao wala kupitia ngambo wametokea.
Mbele ya kumaliza, acha tupane kauli kwa waalikwa wa moja wa moja ili watupatie azimio fulani fulani zitakaopelekea wakaaji kuishi vizuri na Wambuti katika nchi mbalimbali. Tuanze na wewe Bwana Muderwa Bolingo, unafikiri ya kuwa Batwa au Wambuti wamekwisha tayari kuchukua azimio fulani fulani kwa kutafuta suluhisho wa pamoja ili kuishi pamoja kwa amani na jamii zingine?
Sisi tunakuwaka tayari kwa mazungumzo yote ya ukabila na vingine vyote. Sisi hatukuwaje mambo ile mambo ya ukabila tusa tusa, basi wanatubagua ndio wanafaa zingine, lakini inaweza kuwa mzuri na sisi tukuwe tunazungumza na makabila zingine, watu yote baambatane kusudi watu watatue magumu yetu yote pamoja.
Tuelekee upande wake Bwana Jerome, anakumbusha wakaaji ya kwamba unakuwa kiongozi wa reserve ya Uburi inayokuwa karibu na mahali ambapo kabila la Wabatwa wanaishi.
Oui, le message est que les Batwa sont des créatures comme tant d'autres.
Ndiyo, ujumbe ni kwamba Batwa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu kama wengine. Ni kuwasogeza tu na kukaribiana nao ili baadaye wapate kubadili mwenendo wao wa kuishi, ili wajitambue kwamba wao ni jamii kama zingine na wasiwe na mawazo ya kuishi kama walivyokuwa wakisamanishwa zamani, kwa sababu zamani walionekana mbele za watu au mbele ya jamii zingine kama vile watu waliokuwa wakiishi kwa matunda, kwa kuwinda, ila kwa sasa wanakuwa wakitumika wakilima.
Ce sont des personnes, ce sont des créatures divines comme tant d'autres. Il suffit de les approcher et d'un moment à l'autre, ils sont capables de changer leur comportement, d'être transformés et de ne plus être considérés comme ils étaient considérés les années passées. Parce que ils étaient considérés comme des gens qui vivent de la cueillette, de la chasse.
Mfano, kwa sasa wana mashamba makubwa makubwa za kulimia.
Mais pour le moment, ils travaillent, ils cultivent, ils ont des champs même si vous visitez leur village sur le site Honga, Colline Kiganda, au niveau de la zone Gasanda, province Bururi, vous allez vraiment constater qu'ils ont des bananiers, qu'ils ont du maïs, du manioc, qui sont dans leurs champs, dans cette propriété qu'ils ont achetée avec l'appui du projet PASOC.
Hata ukienda kwenye kijiji chao cha Ukoronga kwenye milima ya Kiganda tarafani Gasanda jimboni Bururi, utaona kwamba wana mashamba makubwa ya ndizi, ya mihindi, ya miogo ambazo wanalima katika eneo hilo walionunua kupitia sapoti ya mradi Bazoke. Kwa hiyo wito wa kutoa kwa jamii za Warundi na wa nchi zingine ni kwamba Watwa ni watu kama wengine ambao wanaweza kubadili namna yao ya kuishi ikiwa watasogelewa na jamii zingine kupitia mbinu madhubuti, na hapo wanaweza kufikia wakati mmoja wanakuwa kama jamii zingine za nchi yetu kama vile Watutsi na Wahutu.
Alors, l'appel à lancer à la société burundaise ou ailleurs, c'est que les Batwa sont vraiment des gens qui peuvent changer une fois si vous les approchez stratégiquement. Donc, ils peuvent arriver à un stade d'être comme d'autres communautés de notre pays, que ce soit les Batutsi ou les Hutus.
Nakushukuru.
Msikilizaji mpenzi, ni kupitia azimio hizo au recommandation za waalikwa pelekea wakaji kuishi vizuri na kukubali pia wengine, ndio tunahitimisha makala yetu ya wiki hii. Tulizungumzia kuhusu mizozo inayokuwa kati ya Wambuti, walimaji na viongozi wa mbuga la wanyama jimboni Kivu Kusini na Kaskazini. Je, kuna suluhisho fulani kwa shida hiyo? Kipindi hiki kinakomeshwa hapo, msikilizaji wangu. Nakumbusha kuwa unaweza pia kuifuata kwa anwani yetu ya Facebook MaoniYako. Aksanti na kwa wiki ijayo.